Kusaya anafikia hatua hiyo baada ya wafanyakazi wanaohudumu katika kituo cha Utulo kinachotumika kukusanyia mpunga kuhofia kuhamishwa kwa ghala hilo na kupelekwa sehemu nyingine na kuwasababishia kupoteza ajira ambayo imekuwa chachu katika mafanikio ya maendeleo yao.
Fursa kwa sasa hakuna mtu anayelalamika. Hata kodi za nyumba zilikuwa kidogo bei juu, lakini tunafanya kwa kazi tunapata riziki. Kwa hiyo kupitia hili serikali kama serikali naiomba iendelee kufanya hili jukumu hili ili liweze kumkomboa mkulima anayetoka kwenye wakati mgumu kwenda kwenye wakati mwingine wa kupata riziki. Bati bei size ni nzuri. Kupitia hivi hapa sisi nitauza leo, kesho naenda kuchukua nini? Bati.
Tunakuomba katibu, mwambie waziri mkuu, mwambie nani wa kilimo mpaka rais, kituo hiki kwa hapa tuuze miaka yetu yote.
Akiwatoa wasiwasi wafanyakazi hao, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya anasema kituo hicho hakiwezi kuhamishwa, zaidi kitaboreshwa ili kuangalia namna ya kuwasaidia wananchi wa wilaya Mbarali kujikwamua kiuchumi.
Sasa niwahakikishie ya kwamba zoezi la kununua mpunga sisi kwetu litakuwa ni endelevu. Mpunga tutaendelea kununua na mimi mwenyewe ndo mkusanya hizo fedha, takimbizana usiku na mchana kuhakikisha fedha inapatikana na sisi nisije nikawaangusha ninyi wananchi, sawa?
Namna hiyo.
Na hatutaishia tu kununua kwa njia hiyo kwa maana ya mwaka huu, hapana. Haya maneno ninayosema ni maneno ya serikali. Itakuwa kwamba mimi nipo ndani ya wizara au sipo na mwingine atakaye kuwepo, ni kwamba hiki kituo tunataka sasa kiendelee kuwa kituo cha kudumu. Sawa.
Akizungumza kaimu meneja wa NFRA mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, Njombe na Iringa, Frankie Felix anasema mafanikio makubwa yaliyopatikana katika ununuzi wa mpunga katika kanda yake ni ushirikiano mzuri uliopo kati ya vyama vya ushirika na wakulima.
Tembelewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo na amefurahishwa na kazi yetu inaendelea hapa ya ununuzi wa mpunga. Labda tu ambacho nataka kuambia wakulima wa eneo hili, sisi bado tupo tunaendelea kununua na mpunga, waendelee kutuletea mpunga mzuri wenye ubora ili na sisi tuendelee kununua mpunga kama tulivyokuja kwa ajili ya shughuli hii. Pia mafanikio ya kufanya hivi ni ushirikiano ambao tumeupata na vyama vya ushirika vya maeneo haya, na sasa hiki chama cha Utulo Irrigation ambao wametusaidia sana.
Awali Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya ametembelea ghala la kuhifadhia mahindi la Igula lililopo katika kijiji cha Igula wilayani Wanging'ombe na kujionea hali ya kukusanya nafaka ikiwa katika hatua nzuri. Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele, Kayuni TV.